Kilio cha wanawake wavuvi katika viunga vya ziwa Tanganyika kikiambatana na ombi kwa serikali juu ya kuweka miundombinu ya uvuvi katika mfumo rafiki. Wanawake hawa wanaofanya shughuli za uvuvi katika mikoa ya Kigoma, Katavi na Rukwa wanapaza sauti wakisema ili waweze kufanya kazi zenye matokeo chanya, swala la mfumo rafiki litakuwa sehemu ya suluhisho na jambo hilo litasaidia kuwavutia wenzao ili wajiunge katika shughuli hiyo.
Zana za uvuvi tulizonazo hazitoshelezi katika uvuvi. Kuna zana ambazo hazitoshelezi nani ziwa Tanganyika. Zana za uvuvi ni hafifu. Ni sisi wanawake ndio wanunuzi wakubwa wa uvuvi, mazao yanayotokana na vile vyombo. Soko tunaloliuza hatujakuwa nalo makini, uuzaji ni shida, maana hatujapata masoko, hatujawezeshwa masoko. Unavua dagaa na haujui utazipeleka wapi. Kwa hiyo wizara zingetuona katika kutuwezesha katika uvuvi na kututafutia masoko ya uvuvi tunapopata uvuvi.
Tunaomba mtuongezee fursa ya changamoto ya kuwaongezea wakina mama mitaji na pia semina kwa sisi wavuvi, ili kusudi kuwa uwiano wa kuto kudhulumu wakina mama hawa wanaochakata samaki chikavu, na sisi wavuvi tulizike na shughuli tunayoifanya na kile kipato tunachokipata.
Tathmini ya utafiti wa Chuo cha Kilimo Sokoine SUA Kampasi ya Mizengo Pinda mkoani Katavi umewafanya baadhi ya wadau kudai miundombinu duni ya uvuvi huchangia wanawake wengi kutojishughulisha na uvuvi. Naye mtafiti kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine SUA Kampasi ya Mizengo Pinda, Profesa Anna Sikira amesema wanawake wengi wanashindwa kujitokeza katika uvuvi kutokana na vitendo vya ukatili wa kijinsia, huku kaimu mkurugenzi wa uvuvi nchini Upendo Hamid amesema wanaendelea kuhamasisha wanawake kushiriki katika uvuvi ili waweze kunufaika na fursa za uvuvi.
Kwa hiyo tunaamini kwamba tutaweka mikakati ambayo itapunguza uwepo wa ile gap katika masuala ya kijinsia na baadaye kuwafanya wanajamii wote ambao wanashiriki katika shughuli za uvuvi waweze kushiriki kikamilifu, lakini pia waweze kupata zile faida zinazotokana na masuala ya uvuvi kwa namna ya usawa.
Nimezichakata, nimeweza kutoa ripoti ya awali ambayo ndio hii leo naiwasilisha hapa kwa wadau, ili wadau waweze kuvalidate, wazungu wanaita kuvalidate, yani kuhakiki hizo taarifa kama kweli ndivyo hali ilivyo, au pengine nimeongeza au kuna vitu sikuviweka. Kwa hiyo ndio lengo hasa la kuwepo hapa. Sasa kulingana na swali lako, umeulizia ukihitaji kujua ni nini kilichopatikana. Yako mambo mengi. Ndugu mtangazaji, niseme tu matatizo ya kijinsia ni mengi katika ukanda wa wavuvi.
Kulingana na mratibu wa mradi wa shirika la chakula la Umoja wa Mataifa FAO, Hashim Momin, lengo la utafiti huo ni kubaini changamoto, fursa na kutengeneza mpango utakaowezesha kuinua ushiriki wa wanawake kwenye shughuli za uvuvi.
Lakini kwa utafiti wa mwanzo tuliofanya tuliona kwamba asilimia 78 ya wachakataji ni kina mama, lakini asilimia takriban 100 ni ya wavuvi, asilimia 99 ya wavuvi ni kina baba. Lakini achilia hayo, kuna mambo tofauti tofauti ambayo yanawakwaza kina mama na kina baba katika kujikwamua kiuchumi. Kwa tumeonelea tufanye huu utafiti ili kujua hasa chanzo cha changamoto hizi ni nini na fursa zilizokuwepo ni nini ili kuweza kutatua hizi changamoto ambazo zipo.
Hata hivyo, takwimu zinaonyesha kuwa ushiriki wa wanawake kwenye shughuli za uvuvi haupo kabisa, na sehemu kubwa wamebaki kuwa wamiliki, wachakataji na wauzaji wa mazao ya uvuvi, na kwamba mradi huo unalenga kuongeza kipato kwa watu wote wanaojishughulisha na uvuvi na mazao ya uvuvi. Salma Harun, TMC News, Kigoma.